Unafaa kujitoa kwa Kristo. Haleluya. Na kujitoa ni kumfuata. Kujitoa ni kutii maagizo ama mafunzo yake. Haleluya. Praise the Lord. Kwa hivyo kuna mambo unafaa kufanya ili ufikie mambo hayo matatu, ili uweze kuwa na ule uweza wa kufuata Yesu, wa kutii mafunzo yake, na pia wa kumtumikia. Kuna mambo kadhaa unafaa kufanya. Na jambo la kwanza nataka tuangalie katika Luka 9:23. Bwana Yesu asifiwe. Leo naona kama nitajisaidia tu, lakini Roho Mtakatifu atanisaidia. Maana naona leo kuna mahali pa kusoma, lakini tunashukuru Bwana tuna Biblia, tuko na kila kitu. Haleluya. Tunakujanga tumejipanga. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Luka 9:23. Biblia inasema hivi, mimi nimefika pale. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Haleluya. Ati mtu yeyote akitaka kunifuata. Tumesema commitment to Jesus, tukasema jambo la kwanza ni kumfuata Yesu. Kwa hivyo naye Yesu hapa anasema mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane. Kwa hivyo ili uweze kuwa na ule uweza wa kumfuata Yesu ni lazima ujikane. Na kujikana ndio kusalenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili uwe mfuasi wa Yesu Kristo utajikana. Na ndio tunasemanga salenda. Ujikane, ujipeane kwa Yesu kabisa. Na ndio anasema mtu huyo auchukue msalaba aubebe kila siku. Haleluya. Sio kila mwisho wa mwezi, sio kubeba msalaba ukija kanisani. Anasema kila siku unapoamka uko tayari kubeba msalaba. Haleluya. Uko tayari kutazama msalaba ndio ulikuletea wokovu. Uko tayari kutazama msalaba na kuona ulihurumiwa ukasamehewa dhambi. Kwa hivyo unapojikana ni ya kwamba kule nilitolewa na Kristo siwezi nikarudi. Kile nilikuwa ninafanya siwezi nikawa na tamaa nacho tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kujikana. Kujikana ni ya kwamba kuna mambo ningefanya na wakati mwingine ni mazuri ama ni matamu, lakini kwa ajili niliamua kuwa mfuasi wake Yesu Kristo, itabidi nijikane. Mtu angenikosea ningemtukana nijilipishie, lakini kwa sababu niliamua kuwa mfuasi wa Yesu Kristo, nimejikana. Nina nguvu ya kutukana lakini haimo tena. Naweza piga mtu lakini siwezi mpiga tena. Haleluya. Wakati mwingine unatembea dunia, majaribu ni mengi. Unawekwa mahali utumikie pesa, unasiona siko pale na wenyewe hawaangalii, ni kwa duka hawako. Lakini kwa ajili uliamua kumfuata Yesu, unajikana, hutakuwa na tamaa na pesa za wenyewe. Haleluya. Unatembea njiani, especially brothers, unaona dada mzuri. Na unaona anakukaribia. Bwana asifiwe. Lakini unaamua, kwa sababu niliamua kuwa mfuasi wa Yesu Kristo, mimi nimejikana ya kwamba mwili wangu ni hekalu la Mungu. Kwa hivyo sitakubali vile nasikia mwili ukitaka kusema. Sitakubali lile wazo ninalisikia. Nitalishinda, ni kwa sababu nimeamua kujitoa kwa Yesu. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana nitajikana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa, ningetaka ujue kujikana sio ujinga. Hapana, sio ujinga. Unatukana, unanyamaza, wanasema we uliokoka ukawa mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Unapata fedha mahali ya mtu na unajua ni ya mtu, unamupea. Sio ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tulipookoka tulijua chochote tutapanda tutafuna. Kwa hivyo kama tutapanda mabaya siku moja tutakuja kufuna. Na kama tutapanda matendo mazuri siku moja tutakuja kufuna.
Kwa hivyo sisi tumeamua kutenda haki ni kwa sababu tumejikana. Kwa hivyo kujitoa kwa Yesu, jambo la kwanza jikane mpendwa. Sio ya kwamba majaribu haiko. Sio ya kwamba hatujaribiwi hata sisi wanawake. Hallelujah. Praise the Lord. Tunajaribiwa. Lakini hutasema ati mimi nilianguka kwa dhambi kwa sababu nilijaribiwa. Kila mwanamke hujaribiwa. Bora huna pembe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke yote utajaribiwa na wanaume. Mwanaume wote utajaribiwa na wanawake. Hata uwe bishop, hata uwe na kofia. Najua bishop anafanga kofia hapa juu. Kanakaa kasahani ya sosa. Haleluya. Hata uwe na hiyo utajaribiwa. Lakini ni uamuzi wako wa kujikana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu yako kila maeneo. Kila mahali kuna majaribu. Kwa biashara kuna majaribu. Hata katika familia kuna majaribu. Utajaribiwa na mume wako, utajaribiwa na mtoto, mke atakujaribu. Lakini kwa sababu uliamua kumfuata Yesu, unajikana. Unasema hata kama ananijaribu sitampiga. Sio ya kwamba mimi sio mwanaume naweza pigana ngumi, naweza. Sio ya kwamba mimi sio mwanamke naweza tukana na niinue skati juu. Najua wanawake wakitukanana wanainua nguo juu ili aogopwe. Haleluya. Hiyo inakuanga kutisha tu uogopwe. Bwana asifiwe. Juu unajua ukiinua nguo watu wanaogopa. Hawajui next kama ni kutoa. Na unajua ukitoa unakaa wazimu, kwa hivyo hakuna mtu anataka kukaa karibu na wazimu. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu nimeamua kuwa mfuasi wa Yesu Kristo, ninajikana. Kwa hivyo kujitoa kwa Yesu, kanisa tujue hivi. As a believer of the Lord Jesus Christ, as a follower, hallelujah, follower wa Yesu Kristo ni kujikana. Tusikae kanisani umekataa kujikana vitu zingine. Ati kuna tu biashara twa kando wewe unafanyanga, unaenda tu hivi, unaibia kitu ama mnatoa kitu kwa mlango wa nyuma na mnauza. Nasema hiyo haijulikani, hiyo hakuna mtu anaona hata boss. Hapana, hiyo sio kuwa mfuasi wa Yesu Kristo. A follower of Jesus Christ huwa anafanya the right thing. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ametuambia kama unataka kumfuata, beba msalaba kila siku. Msalaba ni mzito. Msalaba unafinyilia. Haleluya. Msalaba saa ingine unatesa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusipende hii jambo unaisikianga ati kuokoka sio kuboeka. Nisikie kuna watu wanasema kuokoka sio kuboeka. Kwa hivyo naweza okoka na nifanye anything I want. No, wokovu una boundary. In fact, wakati mwingine katika kuokoka kuna kuboeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengine wakienda dance huko we hauendi. Inabidi either ukae kwa nyumba yako ama ukajifijari kwa hoteli ya chai. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sometimes kama ulikuwa umezoea maisha yale utaboeka. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio kujikana. Na hiyo ndio kujinyima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia imetuambia yeyote anataka kumfuata Yesu ajikane. Haleluya. Na ndio tumesema asalede. Akawaambia wote, mtu yeyote atakaye kunifuata ajikane mwenyewe. This is a personal thing. Haleluya. Hatujikani kama kanisa ama kikundi ati tunaambia na wasee tuamue kujikana. This is personal. Unaamua peke yako, niliokoka peke yangu na nitajikana peke yangu. Na neno hilo kwa sababu liko na nguvu sana. Ukiangalia katika Mathayo 16:24 limerudiwa. Ukiangalia katika Marko 8:34 limerudiwa tena, the same statement. Na ni Yesu alinena neno hili. Kwa hivyo hata watu wale waliandika the books of gospel, maana vitabu za gospel ndizo Yesu Kristo, maneno ya Yesu Kristo yako pale. Kile chochote kile Yesu aliongea kiko pale. Kwa hivyo neno hili likaandikwa na Luka, neno hili likaandikwa na Mathayo, na pia Marko akaliandika. Kwa hivyo ni neno liko na uzito sana. Bwana asifiwe. Ukiona hao watumishi watatu wameliandika, ni neno liko na uzito sana, ya kwamba maisha haya ya kujitoa kwa Yesu hauwezi bila kujikana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Number 2, Kujitoa kwa Yesu ni kuwa mtu mtiifu. Utii, kuwa mtiifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka tusome katika Yohana 14:15. John chapter 14. Ni neno tumelizoea sana. Ninajua unalijua. Linasema hivi: mkinipenda mtashika amri zangu. Mkinipenda mtashika amri zangu. Kushika amri za Bwana ni kutii neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ninataka nijitoe kwa Yesu, niwe na ule uweza wa kujitoa kwa Yesu. Number 2, ni lazima nitii the word of God. Hallelujah. Na ukiangalia Biblia kuna watu walitii neno la Mungu sana. Na walipendwa na Mungu. Mpaka inafika mahali Mungu akawaita marafiki. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja anaitwa Abraham. Abraham alimtii Mungu. Na ningetaka tuangalie katika James chapter 2. Tuone James anasema nini. James ndio tunamuita Yakobo, si ndio? Yes. Chapter 2:23 tuone anasemaje. Biblia inasema hivi: maandiko yale yakatimizwa yaliyonenwa, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Haleluya. Hii neno linarudiwa katika Agano Jipya. Na Ibrahimu tunamjua alikuwa wa Agano la Kale. Lakini Ibrahimu alitii Mungu mpaka akawa rafiki wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo mtu yoyote ameokoka, any believer ako ndani ya Kristo na huwa anatii neno la Mungu, jambo la kwanza anapenda Mungu. Maana tumesoma katika Yohana 14:15 ya kwamba mkinipenda mtatii amri zangu. Kwa hivyo unajulikana unapenda Mungu na kutii neno la Mungu. Na Ibrahimu, Mungu alipomwambia toka kwenu nenda mahali nitakuonyesha, Ibrahimu alikubali kutii. Na jambo hilo lilimpendeza Mungu sana, mpaka Mungu akafanya Ibrahimu kuwa rafiki yake. Na wacha niwaambie wapendwa, hakuna kitu kizuri kama kuwa rafiki wa Mungu. Ukisikia Mungu akikuita rafiki, ukitaka kujua Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu, kuna siku Mungu alikuwa anataka kuharibu Sodoma na Gomora. Akasema nitafanya jambo hili bila kujulisha rafiki yangu. Can you imagine? Mungu anataka kufanya kitu Kenya. Anasema atakujulisha juu wewe ni rafiki yake. Ni kwa nini tunafanyika marafiki za Mungu? Ni kwa sababu tunatii neno lake. Kitu kile kilifanya Ibrahimu sio ya kwamba alikuwa bora kuliko wanaume walikuwa wakati ule. Hapana. Lakini kwa sababu moyo wake ulimtii Mungu, kile Mungu alikuwa anamwagiza afanye alifanya. Mungu akapendezwa naye akamfanya rafiki. Haleluya. Si siku ya leo decide kuwa the friend of God. Ati ya kwamba hata kwenu kukifanyika kitu kwa familia anakujulisha. Kanisa hili likitaka kufanyika kitu anajulisha rafiki yake. Nchi ya Kenya kukitaka kufanyika kitu anakujulisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue Ibrahimu si ati alijulishwa na unabii. Ati tuseme Ibrahimu alikuwa nabii. Unajua wengine wanasema si manabii wanajuanga. Mimi siongei mambo ya unabii. Yaani Mungu amekufanya rafiki mpaka anakuambia jambo lile litatokea. Na mnasemesana na yeye. Bwana asifiwe. Can you imagine Ibrahimu alikuwa rafiki ya Mungu, amefika kiwango mpaka cha kuchange mind of God. Maana Mungu alimwambia nataka kuangamiza. Ibrahimu akamuuliza, na ukipata namba ya watu fulani wanasemesana na Mungu? Yeah. Yaani kwa sababu ni rafiki, kwa sababu marafiki husemesana, marafiki huongea. Haleluya. Lakini kile kilimfanya awe rafiki kwa sababu Ibrahimu alijitoa kwa Mungu, alitii neno la Mungu. Kwa hivyo nasi tumeokoka, Kanisa na watoto wa Mungu, ni wakati wako wa kujitoa kwa Mungu, kulitii neno la Mungu, maana unalijua. Haleluya. Mungu aliongea kuhusu ya watu kadhaa alipenda. Ibrahimu ni mmoja alipendwa na Mungu akafanywa rafiki. Hata Yesu Kristo alipendwa na Mungu sana. Vile alimwambia anje duniani ni kwa sababu ya dhambi zetu. Yesu hakubishana, akakubali kutii. Kisoma katika Waefeso inaongea vile alijinyenyekesha na akaja mpaka kifo cha msalaba. Naye Mungu anasema huyu ni mtoto wangu nimpendaye. Kwa hivyo alikuwa rafiki wa Mungu. Haleluya. Kama Yesu hangetii hangekuwa rafiki wa baba yake tena. Na hangerudi nyumbani, maana alirudi nyumbani. Haleluya. Praise the Lord. Ni kwa sababu tu ya kutii. Kwa hivyo kile Mungu anaagiza kwetu, wapendwa, kujitoa kwa Yesu ni kutii. Hakuna kitu kigumu. Tii neno la Mungu. Kama amekuambia usifanye hivi, haleluya. Kama amekuambia njia hii ni mbaya, ikimbie. Kama unajua hii dhambi, kimbia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama amekuambia jitoe namna hii, omba hivi, fanya ibada nami hivi, fanya hivyo na kuamuru. Hataki mambo mingi. Mungu hataki ujifunge siku 60 uende mlimani. Hapana. Mungu anataka utii neno lake. Uombe kulingana na neno lake. Haleluya. Lakini wakati mwingine we are ignorant of the word of God na tunaruka tunaenda maombi. Hujaiona mtu amechukia mtu kabisa, hataki kuforgive, lakini anataka kuenda maombi Mungu amtendee. Haongei na mtu kabisa, namchukia, lakini anaenda prayer and fasting. Na si ati prayer and fasting waweze kupendana na yule ya mambo mengine. Haleluya. Hiyo ni kujidanganya. Kitu kile God anarequire kwako, obey him, obey him, obey him, nothing else. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na tukitii Bwana tutakuwa marafiki za Mungu. Utakuwa unaomba, unauliza Mungu swali. Hey, yani unakaa tu kwa maombi, hata huombi na nguvu, ati kama unalima. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuomba maombi na nguvu mpaka tunaruka juu kama tunalima. A friend of God anakaanga kwa kiti anasemesana na Baba, Baba nakushukuru. Baba, nimekuja mbele zako. Niko na haya na haya. That is a friend of God. Unajua saa ingine tunaomba na nguvu kwa sababu ya fear of life na fear ya shetani. Unaruka ati ukistua shetani katikati ya maombi. Bwana asifiwe. Na wacha kitu kitokee pale, wewe ulikuwa unaruka juu. Unaonekana uko na ujasiri wa kuomba, lakini wacha usturiwe tu. Mtu afae gunia ingie hapo. Ama zile vitu za watoto wa kufanya hivi kuisha, hata hakuna maombi ulikuwa unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu amefika kiwango cha rafiki ya Mungu, anakaa tu ametulia kwa kiti akisemesana na Baba. Na hata pepo atokee hastuki. Haleluya. Kwa sababu kuna nguvu amehifadhi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nayo nguvu hiyo huletwa na kutii. Haleluya. Hailetwi na wingi wa maombi. Nimekuambia unaweza kuwa muombaji na hautii neno la Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa ukifanya vitu zote, hata unajitoa unafanya kila kitu huku kanisani, lakini tukikuja kwa neno la Mungu hautii. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaongea kuhusu kujitoa kwa Yesu. Haleluya. Na kujitoa kwa Yesu kuna mambo mengi sana Yesu amesema. Ukisoma Yohana wa kwanza 2:3-5 inaongea tu kuhusu kutii. Ukisoma 1 John 5:3, John 15:10, na sitaki tusome kwa sababu ya muda, nataka uandike tu, utasoma baadaye. Na mistari mingine mingi sana ya kutii. Haleluya. Hiyo ni jambo la pili. Tumesema jambo la kwanza ni kuji. Tulisema la kwanza ni nini? Yes? Kujikana. Jambo la pili ni kutii. Jambo la tatu ni kuishi maisha matakatifu. Mtu anayetaka kujitoa kwa Yesu anafaa aamue kuishi maisha matakatifu, maisha yasiyo na dosari, maisha yasiyo na lawama. Haleluya. Ni wakati wetu wa kuondoa lawama katika kutubu na katika kufanya uamuzi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nini katika Romans chapter 12? Hebu tusome neno lile, tunalijua sana. Warumi, Romans chapter 12, tusome kuanzia tu mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaitwa ndugu na anatusihi, mwandishi wa neno hili anatusihi kwa huruma zake Mungu ya kwamba tuitoe miili yetu iwe dhabihu takatifu. Kwa hivyo kuna kazi ya kuwa mtakatifu. Kuishi maisha matakatifu sio kuamua na akili, ni kujitoa. Haleluya. Ni wewe unaamua kutoa mwili wako ufanye dhabihu takatifu. Haleluya. Ukisoma Psalms 39, Daudi anaongea hapo, anasema ati nitakifunga kinywa changu nisimkosee Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuishi maisha matakatifu inakugharimu sana. Maana kama ni kuishi katika utakatifu wa mdomo, ni kinywa chako utafunga. Usiongee maneno ya watu. Na ukiiteresa, ukiongea unanyenyekea na unatubu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hutaki kuwa na madoadoa. Maana mambo yale yanatuweka madoadoa, sio ya kwamba hatukuokoka, tuliokoka. Lakini vile mnakaa kikao mnaongelea mtu, mnajipaka madoadoa kwa mavazi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hata wakati ule unafikiria vibaya na hausemi. Maana most of the times huwa tunafikiria vibaya. Hata dhambi huwa tunazitengenezea kwa fikra zetu. Lakini haufanyi na hausemi. Inakuweka madoadoa. Hauishi maisha matakatifu. Na tumeambiwa kujitoa kwa Yesu itaamua tuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ya kuangalia. Unajua sisi tunajua ati utakatifu, usitukane mtu, usifanye usherati na usibie mtu. Sio mambo hiyo matatu. Kuna mambo mengi sana yanakuchafua usipojihadhari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kulingana na vile utakaa na neno la Mungu, na ndio tunaambiwa neno la Mungu tunapolisoma na tunapokaa nalo sana linatuosha. Huwa linatuosha. Bwana Yesu asifiwe. The more you read the word of God, the more you study the word of God, huwa inakuosha. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie hata mambo mengine ya kawaida tu. Unaweza kuwa umelemewa hata kuvaa nguo ya heshima tu, lakini kupitia neno unapata umerefusha vazi lako. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa huna neema kabisa ya kuacha mavazi fulani. Unajaribu unalemewa, na ninajua unaweza jaribu ulemewe. Lakini through the word of God huwa inakuosha, inakukaribisha na karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu kile kinafanya mtu mtakatifu ni the word of God. Kitu kile kinakufanya uone dhambi zako ni neno la Mungu. Maana Biblia inasema neno la Mungu ni kioo. Tunapojiangalia kama vile tulijiangalia asubuhi, tuliona mahali hatuko sawa, tukajipanguza. Kwa hivyo every time na nikiwa follower of Jesus Christ nafaa kuwa na neno la Mungu kila siku daily, ili linaniosha. Kama kuna kakitu nilifanya mchana nasikia hapana. Kama kuna ka message niliandika kasiri na nikaandika vibaya. Bwana asifiwe. Najua siku hizi watu wanafanya dhambi na message. Unatukana mtu na message, unatamani mtu na message. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaona mtu tu unamwandikia ka message tu, hausemi direct hilo nataka, lakini yeye anajua juu ni mtu mzima. Haleluya. Hizo ni dhambi tunafanya na simu. Haleluya. Siku hizi dhambi hata sifanywi nini? Sinafanywa na digital. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda kwa neno, ukilisoma unaona okay, ile jambo nilifanya asubuhi haifai. Unatubu na unarekebisha. Bwana asifiwe. Kwa sababu ninataka kujitoa kwa Kristo.
Kwa hivyo kujitoa kwa Kristo ni lazima, na hii ni lazima uishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe. Hebu tusome Petro. Ama wacha tusome Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili mstari wa ngapi? Mstari wa 7. Biblia inasema hivi, 2 Corinthians chapter 7 verse 1. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linatuambia vizuri. Na Paulo kila wakati akinena na watu waliokoka alikuwa anawapenda sana. Alikuwa anawaita wapenzi. Basi wapenzi ama ndugu. Haleluya. Kwa hivyo alikuwa na upendo wa kupenda watu wale wameokoka ama wameamua kumfuata Yesu kama yeye. Na ndio anasema basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, tujitakase, kwa kuwa tumeahidiwa uzima wa milele, kwa sababu tuliamua kuacha dhambi. Biblia inasema ya kwamba tujitakase nafsi zetu, nafsi zetu. Haleluya. Na miili yetu na roho zetu. Haleluya. Kwa hivyo kuna kutakasa roho yako, your spirit. Haleluya. Roho yako inafaa iwe safi. Usiwe mtu wa roho sio ya Mungu. Unajua kile unatoa nje ndio kiko kwa roho. Kama roho yako ina tamaa, utatoa tamaa siku moja. Utatoa tukio litakuwa la tamaa. Bwana asifiwe. Kama roho yako ina matusi, siku moja utatukanana. Haleluya. Yeah. Kama roho yako ina wizi, siku moja utaiba tu, utachukua kitu cha mtu na uone na useme kwani ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema tutakase roho zetu. Roho yako, spirit yako iwe safi kiasi ya kwamba hata ukitokea. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijui kama unaweza kuwa na spirit safi. Eh? Hata ukipatana na ndugu unambeba kama brother in Christ. Ukipatana na dada, hata kama ni mrembo namna gani, unambeba sister yangu. Huyu ni dada yangu katika Kristo. Si unaanza kumtamani. Unaona ukiingiwa na hizo tamaa. Bwana asifiwe. Unajua hata wakati unataka kuoa, sio tamaa inakuongozanga kuoa. Unaongozanga na upendo. There is a difference ya upendo na tamaa. Lust. Mtu aliye na upendo apende mtu hawezi atafanya dhambi na afuje sheria ya Mungu. Hata kama ni kijana anapenda msichana, hata kama ni baba anapenda mama. Lakini lust, it lead you to sin. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo sasa tunafaa kutakasa roho zetu, your spirit uiombee. Ukisikia hiyo kitu iko, si ni wewe unajua iko. Iombee, uambie Mungu, vile ninafiru siko sawa. Vile ninafiru ndani yangu nitakase. Unatakasa spirit yako. Alafu unatakasa fikra zako. The way you think. Hallelujah. Kuna watu wanafikirianga vibaya sana hata akikaa kwa nyumba peke yake. Eh? Anafikiria vile watu wanamchukia, vile watu ni mabaya, vile hakuna mtu ameokoka. Hizo ni fikira baya. Maana tumeokoka, haleluya. Wacha kufikiria hakuna mtu ameokoka. Watu wameokoka, haleluya. Wacha kufikiria hakuna mtu mzuri hii dunia, kuna watu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuwa attacked kwa mind yako, unakuwa na udanganyifu wa kukuonyesha hakuna mtu mzuri. Na ni juu ulikosewa na mtu mmoja. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unatakasa hizo fikira zako na pia unatakasa mwili wako. Na ndio tulisoma Romans 12:1 ya kwamba utoe mwili wako kama dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Utoe mwili wako kama dhabihu. Kila wakati unaambia spirit yako inaambia mwili huu wangu ni hekalu la Mungu. Na hekalu la Mungu sio la kuchafua. You know, tunafaa kucommunicate. Una communicate wewe, spirit yako Na fikira zako muna communicate. Mkioda mwili wako vile itakaa. Bwana Yesu asifiwe. Your mind na roho yako zina communicate. Sikiambia mwili wako vile utakaa na vile utatii Mungu. Maana huwa tunasema mwili pasipo roho hawezi tii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwili huu pasipo roho huwezi tii Mungu. Na ndio wakati uliokolewa ulibadilishwa ile roho ya dunia ukawekwa Roho Mtakatifu ili mwili huu uweze kumtii Kristo. Haleluya. Na ndio wakati Yesu anachukua mtu, huwa anachukua spirit, not the body. The body inabaki hapa duniani. Maana mwili huu ni wa kuharibika. Bwana asifiwe. Kile kinafanya mwili uwe wa dhamana ni kwa sababu umebeba spirit. Umebeba spirit ambaye ndio wewe. Umebeba spirit ambaye ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwanadamu tunasemanga ni spirit. Maana wakati tunazika mtu tunasemanga alienda mbinguni na tuko na yeye hapa. Tunakuanga na yeye yule tunajua. Ako hapo kwa saduku, lakini tunasema alienda. Kwa hivyo the real man is the spirit. Na ndio Bwana huchukua, ama kama una dhambi inachukuliwa na shetani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo your spirit and your mind, they communicate vile mwili wako utafanya. Kwa hivyo kama spirit yako ni safi na fikira zako ni safi, sinaonda huu mwili wako usitende dhambi na usitende mambo kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Oh, muda wetu umeisha. Sitaweza kumaliza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacha nifikishe hapo. Lakini wacha tuangalie point moja ya mwisho. Hizo zingine tutaangalia next time, ya kwamba kujitoa kwa Yesu ni kuzaa matunda, na kuzaa matunda huwa tunasema ni tabia. Kujitoa kwa Yesu ni lazima uwe na tabia ndani yako, kuzalike tabia inaonekana ya kwamba huyu mtu ana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome tu verse moja hapo tukimalizia. Nataka tusome katika Colossians 1, Wakolosai. Are we together? Hallelujah. Kana nĩ mũkomire rũcinĩ? Nĩ ũru mũno gũkoma kĩroko. O hĩndĩ wanyua cai na mũgate na matumbĩ na unaanza kulala kanisani. Bwana asifiwe. Wakolosai 1:10. Biblia inasema mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Haleluya. Biblia inasema tuenende katika wajibu wetu kwa Bwana, tukimpendeza Bwana, tuliona hiyo, tukizaa matunda kwa kila kazi njema. Kwa hivyo every believer, kila muumini anafaa kuwa fruitful. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kuwa fruitful, na fruitfulness ya kwanza inafaa kuanza na wewe kabla uwe fruitful kwa watu wengine. Wewe mwenyewe tuone ndani yako kuna vitu zimezalika. Haukuwa na upendo, una upendo. Haukuwa na msamaha, una msamaha. Haleluya. Mambo kama hayo. Haukuwa na huruma, una huruma. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndani yako kunafaa kuzalike matunda, na ndio inakuanga katika Wagalatia 5. Tunasemanga the fruit of the Holy Spirit. Mtu yote ambaye ni believer anafaa kutembea na matunda ya Roho Mtakatifu. Ati hukuwa na uvumilivu, lakini saa hii unaweza vumilia. Hukuwa una uwezo wa kustahimili mambo ama kujizuia mambo kama dhambi, lakini saa hii unaweza. You have self control. Unaweza kosewa na usitukanane. Unaweza pata mtu na usimtamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu lile tunda la self control limezalika ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumesema, tumeangalia leo kujitoa kwa Yesu. Kujitoa kwa Yesu, mambo hayo, kujikana, kumtii, kuishi maisha matakatifu na pia kuzaa matunda.
Na ndio Yesu akasema mti wote ambao hauzai utakatwa. Kwa hivyo kuna watu kanisani ni miti ya kukatwa tu ikachomwe na moto. Kwa sababu alikuja kanisani akaokoka, hajai badilika. Kuna watu hawabadilikangi na wako church. Na hawakosangi kwa ibada, hawajui kusamehe, hawajui kuvumilia. Bwana asifiwe. Akipata jambo ngumu hakuji kanisani. The pastor nimechoka, pastor nimelemewa, pastor mimi naulizanga, kwani mtu akienda church ndio mambo inakuanga mabaya? Hiyo ndio maswali sasa amebaki nayo. Pastor, kwani Januari tulifunga? Kwani mtu akifunga ndio anapatanga shinda? Maswali kama hiyo ni ya mtu yule amekataa kuzaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, Mungu atusaidie tujitoe kwa Yesu Kristo ili tuweze kufikia kiwango cha kuitwa rafiki wa Mungu, ili tufikie kiwango kama kile Yesu alisema pale wakati Yesu alikuwa na batizo. Biblia inasema wakati Roho Mtakatifu alikuja juu yake, sauti ilitoka mbinguni ikasema, huu ni mwanangu mpendwa. Bwana asifiwe. Sijui kama sauti ya Bwana inaweza kunena juu yako mahali iseme, huyu ni mtoto wangu asiguzwe na mapepo, huyu ni mtoto wangu mpendwa, msimsubue. Haleluya. Hiyo italetwa na vile utajitoa kwa Yesu. Kwa hivyo kujitoa kwa Yesu is not physical. Vile tumeangalia leo is not physical, it's spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiweza hiyo spiritual ndio hii ingine physical automatically. Unaona ukiweza hii ya kiroho, unapata unaomba, unapata unafunga, unapata unakuja church mapema, unapata unatoa sadaka vizuri. Hiyo inatokeanga baada ya haya. Lakini kama haya hutaweza, hata hiyo ingine utakuwa mdhaifu. Bwana asifiwe. God bless you. Nimemaliza. Naomba usimame.